Nimepata taarifa saa 2 asubuhi, nimeambiwa mjomba wako amefariki, kadondoka Mnazi Mmoja hospitali. Mimi nikaja mpaka eneo la tukio, nikaulizia zaidi, nikapata taarifa kwamba alikuja usiku akanataka kuingia kazini kwake, akakorofishana na askari JKU ambao walikuwa kwa shift time hiyo, yani Lindo. Na inavyosemekana askari JKU wao ndo wahusika walompiga wakamfunga na mnazi. Lakini tupoenda kuangalia ndani, tumeoneshwa, tumeweza kumtambua kwa sura, hatujaweza kumtambua kiwiliwili chake na majeraha aliyoyapata yani. Kwa hiyo ilikuwa tunaiomba serikali ili swala lichukulie hatua kutokana na askari wa vikosi vya SMZ wamekisiri katika majeraha ya watu, katika mauaji ya watu, na pasipokuwa kuchukuliwa hatua, baadaye anaishia mambo kiwenyeji wenyeji tu.
Kwa majina matatu naitwa Raifa Ali Shineni. Huyu aliofariki anaitwa Saidi Ali Shineni, ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja. Kwa kweli nilipozipata hizi taarifa nimeingia huzuni, tena huzuni sana, kwa sababu huu ni msiba mzito uliotukuta. Sisi tumepokea taarifa kuwa tumeambiwa kama kaanguka, na hali ya kuwa kumbe sio kweli, kumbe kapigwa na askari JKU. Wamemwambia kama kataka kuiba mkoba. Sawa, si tatizo kuiba, lakini sasa kuna sheria zake. Kwa nini askari wasifate sheria zake eh? Kama kuiba mwizi anatakiwa apelekwe wapi? Si kituoni? Sasa kwa nini wakajichukulia sheria mkononi? Na wao kama askari JKU wamepewa lindo alinde, kwa sababu kwa usalama nani? Kwa raia. Sasa wao kwa nini wakafanya hivyo? Kwa hiyo sisi tunataka haki itendeke, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu msiba mzito aliotuachia, kwa sababu ametuachia ukiwa na hali ya kuwa na watoto wachanga kabisa, ni wachanga. Kwa hiyo hatujui hata tufanye nini hapa, msiba wa mara mbili, na kaacha marehemu, kaacha watoto watatu na wote wadogo, na wote wadogo sana, maana hichi cha mwisho hata miezi miwili hakifiki.
Ndugu wanahabari, tumeitana hapa leo kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kufuatia kusambaa kwa kadhia ya kifo cha mtumishi wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Ni kweli uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja umepokea taarifa ya kifo cha mfanyakazi wake ndugu Saidi Ali Shinain ambaye anasadikiwa kuuawa akiwa katika mikono ya askari wa JKU usiku wa kuamkia leo tarehe 4 mwezi wa 6, ambaye walimshikilia kwa ajili ya kumfikisha mbele ya jeshi la polisi kwa hatua stahiki kufuatia shutuma za kutenda kosa la wizi. Mwili wa marehemu kwa sasa upo katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo kama kimetokana na shambulio au kifo cha kawaida. Taarifa kamili za kifo chake itatolewa baada tu kupatikana kwa ripoti kamili ya chanzo cha kifo hicho kupitia mamlaka husika. Aidha, uongozi wa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja unatoa pole kwa ndugu, jamaa na wafanyakazi wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja na kuwataka kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu